ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق حديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة ففي النار جهنم. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالة ونعوذ بك من النار جهنم. اللهم آمين. يقول سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أيها الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل في علاه فقد فاز المتقون. Ikhwa, hakika kwenye kisimamo hichi mimi nimetia nia kukunasihini na kuisihi nafsi yangu kunako kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika zama za uhai wetu, ukweli wa kumwelekea. Mwanzoni wa utangulizi wangu, qara'atu alaykum al-aya, mimi nimesoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala wadihan fi kitabihi al-karim, aya iko wazi kwenye kitabu chake kitukufu alipozungumza Allah, yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah jukumu alilonalo kwa waja wake ni kuwanyanyua wale ambao wana elimu kitabu na sunna, tena kwa ufahamu wa wema watangulia, daraja lao linakuwa liko juu, na wale ambao hawana daraja hilo, kwa maana hawakudumu kusoma kitabu cha Allah, kujua kile ambacho kimeteremshiwa Mtume Muhammad, wanakuwa daraja la chini, kwa sababu tayari hawakujibidisha wakati kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, kwenye nasaha zetu kwenye kisimamo hichi ni kunasihiana kusoma kitabu cha Allah kwa lengo la kutaka kuijua dini subhanahu wa ta'ala kwa ule wahi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuweka wazi na Allah akaridhia, na zikashuka aya zikionyesha kuwa Allah jalla waala amemkubali Mtume Muhammad. Aya zikaja kupitia Mtume Muhammad. Leo kupitia Mtume Muhammad, wewe nimekamilisha dini hii yangu kwa walimwengu, kwa umma wako, nikatimiza hii neema kwa wao wao, nikajizia Uislamu iwe dini yao, kuonyesha kile ambacho Mtume Muhammad kakileta kipo kama alivyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala na si vingine. Ikhwan, mimi nitazungumzia ahamiyatul ilmi shar'i, umuhimu wa elimu ya kisheria. Hii ndio nasaha yangu. Kadhalika sanandhuru ulamauna, tutaangalia kwa uchache wanawachuoni wetu wa safu ya Ahlusunna wal Jamaa wanatusihi nini kunako kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kipi kitajiri baada ya kuijua dini subhanahu wa ta'ala kwa kusoma kwako. Ndugu zangu, intasharu mafasi, machafu yameenea, maovu yameenea. Hii ni kwa sababu mtu hakuna ambacho kinamkanya katika kuomba kwake, yaani kwenye kichwa chake, tafakuri yake, kwenye bongo yake, anaishi hali ya kuwa hakuna ambacho kwamba Akawa anayafanya na kuyafanya ndio kupatia, sababu hakuna makemeo, hakuna maonyo, kwa maana hajasoma, na hii ni hasara. Sheikh Al-Uthaymeen, tukaanza na wanachuoni katika safu ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, kupitia aya ambayo tumeanza nayo kwenye nasaha yetu. Sheikh Al-Uthaymeen wakati akizungumza al-ilmu shar'i, kwamba hii elimu ya kisheria hii, anasema hivi: al-ilmu lughatan, hii elimu ambayo kwamba tunaikusudia kuwasihi Waislamu wajipambe nayo katika uhai wao, lughatan, sasa kilugha, idraku shay'in ala haqiqatihi, idraku ni jazim, ni mja idraku shay'in ala haqiqatihi, ni mja ukijua atakachukua amekijua baada ya kusoma kwenye kitabu na sunna, ala hakikati, akajua uhakika wa hivyo alivyojua ndivyo Mtume alivyofundisha. Idraku ni jazma, ujuzi wa moja kwa moja ambao hauna mgogoro. Hiyo ndio mja inavyotakikana ajue dini yake atakapokuwa ameisoma. Wastilahan, akazungumza kama vile tunataka kugusa kisheria, maarifatun ni mja kujua, wa huwa dhikru jahl, ikawa ameepukika na ujinga. Hili ndilo ambalo tutanasihiana na ndio kusudio letu la kukumbushana kunako umuhimu wa mja kusoma dini yake. Ayuha ikhwa, ndugu zanguni katika imani, swala la mja kujipamba na elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala jambo la msingi sana. Zimekuja aya nyingi. Allah akitaka waja wasome wamjuie, zikaja hadithi nyingi. Mtume akibainisha umuhimu wa mtu kujipamba na kitabu na sunna ili kutafuta radhi ya Allah, tukaona faida yake itakayokuja hapo mbeleni. Nini atakayokivuna mja atakaposoma dini ya Allah akaisimamia kule kusimamia huko mbeleni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umar radhiyallahu anhu pia kuna ladha alizungumza akiisihi jamii ya Waislamu katika zama za uamiri wake, anasema hivi: la yabi fi suqina hadha illa man tafaqaha fi din. Kwenye masoko yetu sisi Waislamu, mimi kama ni amiri wenu, asipatikane mmoja wenu akaanza kufanya biashara yoyote ambayo kwamba anahitaji kuifanya mpaka awe na fiqhi, awe na sheria, awe na utambuzi wa kusoma dini imefundishaje biashara na si vinginevyo. Hili mradi wake ni kwamba atakayekuwa amesimama katika biashara hana maono ya kitabu cha Allah jalla waala kwamba biashara iweje, wafaala tijara, pia akasimama katika biashara hana makemeo ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafaala tijara, akawa amesimama katika biashara hana mwongozo wowote kitabu na sunna, yajibu khasari, huyu anajipamba na hasara, anapata hasara. Sababu yako maeneo lazima ataleta uongo kumvutia mteja anunue biashara yake, sababu hana makemeo. Sheikh Uthaymeen wakati ametupa sisi dondoo ya elimu kilugha na kiistilaha, akaendeleza maneno akazungumza hivi: alulumu sharia, elimu ya kisheria ambayo tumeizungumza kwa uchache. Anasema hivi: wahiya ulumu dini, kinachokusudiwa hapa ni elimu ya dini. Alulumu sharia wahiya, elimu ya kisheria nayo ulumu dini, elimu ya dini allati, ambayo yahtajuha linsan, anahitaji mwanadamu limaarifati rabbi, kumjua mola wake, wa tashihi ibadati, ili papatikane usahihi katika ibada anayoifanya aridhiwe na Allah na si vinginevyo. Sasa mgogoro uko hapa, ikhwa, tusomeni dini ya Allah, tuisaidie jamii ambayo haimjui Allah, tuisaidie jamii ambayo haimjui Mtume Muhammad, tuisaidie jamii ambayo haiwajui masahaba, lam yaarifuhum aimmatun, hawajui hata maimamu wetu. Wa tashihi ibadati, na hapa kwenye usahihi katika ibada ambayo mtu anaifanya aridhiwe na Allah.
Ni mgogoro unaokuja kwa mtu kuto kujipanga na elimu shar'i, elimu ambayo Muhammad bin Sirin, mmoja katika wema waliotangulia, anazungumza uzito wa elimu hii, thamani yake na namna inawezekana mtu ajipambe nayo. Hii ulumuddin ambayo Shekhe amekuja kuizungumzia kwa uchache katika tafsiri ya ibada, kupatikana usahihi wa mja kusimama ailiwe na Allah katika ibada yake. Yaani utakaposoma kitabu na Sunna ukasimama katika msimamo wema utangulia, hutatiziki. Angalieni hatari iliyoko katika ulimwengu huu kwa kukengeuka elimu ya sheria, watu kuto kutaka kusoma elimu ya Allah, kitabu na Sunna, akajua walivyojua masahaba, hata watatizika na akasimamia dini namna atakavyo Allah. Oneni hatari iliyoko. Allah jalla waala kateremsha aya hii maarufu, lakini ukiangalia aya mbichi kama ya jana, lakini kujibidisha hatutaki. Mtu anaona nikikaa katika ya kuwa na swali narudi na rukuu inatoka, lakini hajui chochote. Ule mtihani kwa Allah unajipalilia hali ya kuwa una akili timamu. Alam yatikum nadhir, yeye hakukujieni mwonyaji ambaye jaa ladaikum biburhani, ambaye yeye alikujieni na ushahidi wa waziwazi bikitabi wa sunna, tena kwenye Qur'ani na sunna, muusome mfanye kazi. Aya Allah anazungumza hivi, wani hatari panapokosekana usahihi wa ibada unayoifanya ili kutafuta radhi ya Allah, lazima utaleta ukitakacho wewe na mutuna. Allah anasema hivi, wama yastawi al-a'ma wal-basir wala dhulumati wala an-nur wala dhilli wala al-harur wama yastawi al-ahya'u wal-amwat inna Allaha yusmi man yasha wama anta bimusmi man fil qubur in anta illa nadhir. Hapa naomba Mtume Muhammad na kupewa maelekezo kwamba maelekezo sisi tupite katika njia kitabu, Qur'an, Sunna ya Mtume Muhammad, iwe dira kuyaendea masala ili papatikane usahihi katika ibada. Ina maana kwamba katika ibada usahihi hauwezi kupatikana bila ilmu na mwongozo wako. Aya tunaisoma Allah jalla waala anazungumza maneno kwa mwenye kutafakari, wama yastawi al-a'ma wal-basir, hawawi sawa wenye kuona na vipofu, wala udhilli wala al-harur. Allah anazungumza, analeta mifano. Joto haiwezi kuwa sawa na baridi au kivuli. Aya ikaendelea mwishoni mwa aya, wama yastawi al-ahyau wal amwat, hivyo hivyo hawawi sawa waliokuwa hai na hawawi sawa waliokufa. Inna Allaha, hakika ya Allah jalla waala, yusmiu man yasha, anamsikiliza amtakaye. Wama anta bimusmi, wama anta bimusmi, na wala hujawa Mtume Muhammad mwenye kumsikiliza man fil quburi, aliyelazwa malandani wa kaburi. In anta illa nadhir, hujawa chochote kwa wewe ni mwonyaji tu. Sasa ile atasahihi ibada, makusudia kuna elimu shar'i, elimu ya kisheria, papatikane usahihi katika ibada tuitendazo. Kwa nini ule kukosekana mfumo sahihi wa kitabu na sunna yanayotendwa na zama na watu wanaotuzunguka, mahala pazito kama pale watu wamekulaza ndani ya makaburi, wametoka wameendea, wameenda katika majumba yao, lakini pakasikika maneno, malaika wamekuja, dhahabu watarakuka, ndugu zako wameondoka, wamekuacha, wafi turabika dafanuka, mle ndani wa kaburi, yani wameshakuzika, wameshakulaza, walau rajau maaka ma nafauka, hata kama wakarejea na wewe hawakunufaishi kwa lolote. Sasa maneno haya yaliyokuja kama alivyofundisha Mtume, watu wanafanyia kazi katika mfumo kwamba inampasa mja aanze kujilea mwenyewe katika uhai wake kwa kusoma kitabu na sunna, kwa ufahamu wa wema watangulia, na asikurupuke, asifanye anavyotaka yeye. Ukae uhakikishe namjua Allah idraku jazima, yani kule kumjua ambapo unanipasa kumjua kama alivyofundisha Mtume na si vinginevyo. Imamu Nawawi akazungumza, waman lam yasbir ala dhulli taallum baqiya umrahu fi amayati ljahl, mja ambaye hatakuwa na subira kuketi akajifunza kumjua Allah subhanahu wa taala ili afanyie kazi aliyomteremsha Mtume Muhammad, Anabadiliwa yuko katika umri wake na kiza na ujinga. Wa idha mata fi nnari, na akipatwa mauti motoni. Ndugu zangu, tusomee dini ya Allah. Dini ya Allah kwa kusudi tufahamu kitabu, tufahamu sunna, kwa ufahamu wa wale ambao kwamba ni kioo kwetu, kwa ni sahaba, ni masahaba na si vinginevyo. Hayo mapito isikushughulishe sana biashara yako ikakupoteza muda kumsoma Allah kama alivyotufundisha Mtume. Hapa tunanasihiana kujivika na elimu shar'i, elimu ya kisheria ya kumjua Subhanahu wa Ta'ala, na si elimu nyinginezo yoyote, kwa sababu elimu zingine utakuja kuziacha. Haya tunayonasihiana hapa, utakapokuwa umejipamba nayo ukayafanyia kazi yaliyomo kwenye kitabu na Sunna, ndio nusura yako kule tuendako. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi. Amma ba'd, ikhwa, unasihukum maratan thaniya, mimi ni kunasihini na kuisihi nafsi yangu kwa mara ya pili. Elimu ya kumjua Subhanahu wa Ta'ala ndio imemfanya imamuna Allah msamehe Muhammad Abdul Wahhab kataba fi kitabihi, akaandika kwenye kitabu chake maarufu, au fi risalatihi maarufu, kwenye risala yake maarufu, al-usulu thalatha. Wa maanaha al-usulu thalatha maksuduha misingi mitatu. Wama hiya, ni nini? Hapa wakati anazungumza misingi mitatu, alipozungumza yajibu alaina an nataallama al-arbaa masail, ni wajibu juu yetu kujifunza mambo manne, lakini katika hayo la kwanza maarifatul abd rabbahu, mja kwanza la kwanza katika uhai wake ajifunze kumjua Subhanahu wa Ta'ala. Wa maarifatul abdi nabiyahu, mja ahakikishe anajipinda kumjua mtume wake. Kwa nini aliteremsha Mtume Muhammad akukuachwa bure bure? Wa maarifatul abdi ilahu, na mja aijue dini yake ya Uislamu tena bil adilla, kwa ushahidi ili itetee na si vinginevyo. Na hili likaja kuthibiti katika Sunan Abi Daud, wakati Mtume Muhammad anataja adadul asila, idadi ya maswali fi kabri, mwanadamu wa kaburi ambaye kwamba atakuja kuulizwa mja, ambaye mja lazima ajipambe kuyajua hayo katika uhai wake, kama hadithi ilivyothibiti. Al-usulu thalatha, kwa maana yake misingi mitatu, kwa maana yake maswali matatu ambayo mja atakuja kuulizwa katika mwanadamu wa kaburi. Haya yampasa ajifunze yajue, kama shekhe alivyoanza na mlango huu. Kila watu Waislamu, Uislamu ameridhia, yuko na sijida, mashallah, ni nimo, yuko na neema, mashallah, ni nimo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Dardai akaja akasimulia maneno. Alisikika Mtume siku moja anazungumza na masahaba wanayesikia. Abu Dardai anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nimemsikia Mtume wa Allah amani na salama viwe juu yake anazungumza, man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, mja yoyote atakayefanya pupa ya kuchangamkia kufanya msafara eneo moja kwenda eneo jingine kwa ajili ya kutafuta elimu shar'i, elimu ya kisheria, kutaka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, mja huyu kwa kitendo hichi ambacho kwamba anakifanya, Allah anamfanyia wepesi njia ya kuingia katika pepo inakuwa kwake nyepesi. Akazungumza Mtume, wa inna almalaikata, na hakika malaika wa Allah la tadau ajnihataha, wanafunika mbawa zao litalabil ilmi, kwa yoyote ambaye kwamba anatafuta elimu shar'i, elimu ya kitabu na sunna, afanye ambayo kwamba ya kumridhisha Allah. Wanafunika kwa nini? Ridha bima yasna, wanaridhia yale ambayo kwamba anayafanya, kwamba hayo ndio makusudio ya kuumbwa. Wa inna ilma, na hakika ya elimu hiyo ambayo kwamba Mtume anaizungumza, la yastaghfir lahu, inamtakia msamaha man fi samawati, vilivyo katika mbingu vinamtakia msamaha, wa man fi ardhi, vilivyo katika ardhi vinamtakia msamaha. Hata Mtume akataja hata alhitan fi ma, mpaka samaki ndani ya maji vinamtakia msamaha mtu ambaye kwamba kafanya safari au amejibidisha kutaka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na si vinginevyo.
Lakini mtu haoni thamani ya haya. Wakati umauti tumeubeba mikononi, kwenda mimi hivi nazungumza mbele yangu hapa hapa, Allah akasema saa imefika, mkaona mimi nakaa mpaka natiririka nadondoka chini, muda umefika. Lakini ma tahayana lihaya, hatujajiandaa na haya. Muhammad bin Sirin kazungumza hadha ilmu dini, hii elimu ya dini tunayoizungumza hii ndio mwongozo. Idha aradtum an takra, ili mnapotaka kusoma hii dini, fandhuru, chunguzeni, angalieni, amman taakhudhuna dinakum, ili mnakwenda kuisoma kwa nani, msimame kwenye kitabu na soma na si vinginevyo. Jamani, kila mmoja katika sisi anafahamu mwaka aloisoma alifu mpaka leo na alipofikia, na kila mmoja anafahamu mwaka ambao ameisoma Qur'ani akamaliza juzuu 30 zote na akaribia kuwa anazisoma, hajui kinachotolewa mle ndani, anafahamu, lakini hajibidishi aelewe kinakusudiwa nini, ili tu ile Qur'ani, kwa sababu alisomeshwa akawa anadhani isimshtue, akawa mwimbaji wa muziki kama akthara minkum, walikuwa wengi leo kwa kuelezea katika muziki, kwa sababu Qur'ani waliisoma hakuna maonjo. Mimi nakuhusia nafsi, wajaba alaina an natamassaka bililmi shar'i, ni juu yetu inatuwajibikia kujipamba na elimu ya sheria. Wewe unafahamu namna ulivyo dhaifu, nami nafahamu nilivyokuwa dhaifu. Haya maswali matatu ya mwanadamu wa kaburi, hakuna atakayesaidia kukujibu wewe. Na shekhe ameanza nayo kwenye kitabu chake, iwe wasila, iwe njia watu kuyasoma haya, iwe mwanamume iwe mwanamke, kinyume na hivi moto unao. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma innana nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan sadiqan wa amalan mutaqabbalan wa tawbatan sadiqan qabla al-maut wa rahat 'inda al-maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'da al-maut. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa
قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أقيموا صفوفكم ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم ورصوا صفوفكم. صافوا. أقيموا صفوفكم، أقيموا صفوفكم، أقيموا صفوفكم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullah. Safi.